Vipi hapo? Mbona umebunda tu?
Yaani jana nimeota ndoto yenye uhalisia.
Kitu gani hicho? Mbona sijakumanyira kabisa yani?
Nimeota nipo katikati ya pole na kimbizwa. Cha kushangaza, nimeamka asubuhi miguu yangu ni michafu. Halafu zile nguo ambazo nimeota kipindi nakimbizwa ndo niko nazo sasa hivi hapa. Wakati jana mimi nalala sijavaa hizi nguo.
Acha ushenyenta. Wewe unaoleta ni ushenyenta. Kila siku mimi nakupangilia mazingira 1 2 3. Unakuwa mkaidi. Pigo unazoleta ni kwamba unaleta ndombolo mandombolo kwa. Kila siku mimi nakwambia chukua mikoba. Unafeli wapi? Chukua mikoba tule kuku. Yaani wewe ukichukua mikoba, yani ni mwendo wa kila siku kula kuku. Unafeli wapi sasa?
Yaani ulitakuwa upande wangu.
Mimi sipo upande wako hata kidogo. Mimi nipo upande wa kuku. Yaani ukikubali mikoba, mimi nitakuwa rafiki yako. Maana unga ndani upo kibao, mchawi kuku tu ndugu yangu. Unakwama wapi? Hata sielewi ndugu yangu unakwama wapi sijui. Jiongeze.
Kiukweli nachoka. Tena nachoka sana. Yaani wewe tokea jana haupo nyumbani. Hii hali inanichosha. Twende huko.
Mchumba, haya matatizo umeyatoa wapi?
Kwa hiyo mdogo wangu amekuwa matatizo.
Haya ni matatizo mchumba. Mbona kwenye familia yenu kuna wakubwa kibao tu huko? Kwa nini unakupea majukumu kama haya sasa?
Naona leo umekuja kunitukana na kunifezesha.
Yaani sikuja hapa kukufezesha, ila nipo kwenye kukutetea wewe. Wewe mwenye bado unastahili kabisa kuweza kulelewa. Alafu anakupa mtu mle kama huyu rafiki yangu. Si matatizo haya mchumba wangu. Baridi. Tuachane na hayo kabisa kwa sababu sitakiwi mimi kuingilia kwenye familia yenu. Nimekuja mifupa mitupu mpenzi. Yaani walimende mboga funza. Kwa hiyo zingatia, ni kama mishale ya saa sita sita naenda kukate kuchezesha mazingira yani. Yaani ile ndunda na kutumia hata shilingi 10 kimoja. Alafu kila kitu kinakuwa baridi au vipi? Niache.
Ufanyavyo, tunahitaji sadaka yetu, tunahitaji sadaka yetu, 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 sadaka yetu.
Mkoba? We mtu wa wapi? Katika ulimwengu wa sasa mkoba ndo kila kitu. Mkoba ni utajiri.
Sikia Kipe nikwambie. Yaani sio kwamba mimi nafeli kwenye masuala ya mkoba. Isipokuwa ule mkoba umemkubali mdogo wangu, Chali, dogo janja. Yule ndo analeta disturbance, yani mazingira na kuwa sio ngaa. Kila nikimshauri chukua mikoba hiyo tufanye mazingira kila siku tule kuku anambwela. Sasa mimi nafanyaje?
Wewe nakuona una akili. Wewe akili una. Unashindwaje? Yaani unashindwa kuchukua. We kaa na timing. Mtoto wa mjini wewe. Unafeli wapi? Wewe unaishi, angalia unavyoishi. Eh? Wewe maisha yako unaoishi ni sawa?
Tatizo yake yale masuala ya kimizimu. Mimi sio kwamba nashindwa kuchukua, ila mizimu ndio imemtaka yeye, sio mimi. Au unafanyaje hapo? Hebu nipe akili.
Ninachokushauri ni rafiki yangu. Sijui unanielewa? Mwangalie, mvizie. Ukikutana nao live, kamata, hiba. Wewe ukiwa mganga hata ukipandisha, mimi sina kwa tafasiri. Wewe unaona hivi? Unaniona hivi jinsi nilivyo?
Ndio.
Unanidharau.
Sikudharau.
Hasa mimi nimetembea nchi nyingi. Kapandisha siku Kinyamkela naruka naye, kaja Mchina, sijui Masai, Makonde. Lugha gani? Unafeli wapi? Unajua mimi nakucheka kwa upumbavu wako. Waganga wote wa mjini anapandisha, anatafasiri kwa ndiye wa ukweli.
Hapo nimekupata hapo. Na ndio maana kuna yule mzee wa nyuma aliyopita alikopo anaitwa Manyaunyau yule. Alikopo nyuma na watu kibao. Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Ushajua kwamba mkoba ukitoa hapo utaupeleka wapi?
Kweli.
Nyoko, sikiliza sasa. Ule mkoba ukiuchukua, ukinikabidhi mimi na upeleka ndani geto. Nakwambia hivi nisikilize. Yaani usione mimi nakuangalia hivi ukaona kwamba huyu sijui ananiangalia bwana tabasamu ananipeleka kenge. Ule mkoba mijini atakikufukuta itenda wapi? Mimi mbona tunajua mimi mfuta ndumu. Hayawezi kuondoka.
Nitafanya hivyo hivyo ulivyonielekeza wewe. Yaani dakika 0 tunaenda kuchukua ule mkoba ule.
Eni maisha yetu mimi na wewe yapo kwenye mkoba huu.
Yapo kwenye mkoba. Tutakula kuku kuanzia asubuhi, mchana mpaka asubuhi.
Kazi yako tamaa tu afu unafeli.
Kausha.
Katika marafiki zangu wote ninawakubali, yaani wewe ni namba moja. Wewe rafiki yangu ni namba moja kabisa. Niamini. Move. Ah, kula lake. Yaani leo kitu ulichokifanya leo. Chukua kiweke hapa. Leo umefanya kitu kizuri sana. Ndio unatakiwa uwe na akili. Hizi ndo akili zenyewe hizi. Yaani ukisikia akili ndo hizi. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Ninachotakiwa kukifanya hapa ni kupitia vile vitu vyote nijue Maepe akija kichwani kwako anaongea kitu gani, mimi namwagika. Mchina kapanda kwenye kichwa anaongea kitu gani, namwagika. Majini yote yanopanda hapo, iwe Masai sijui nani sijui nani, yoyote yule, hadi Kijerumani tunakizungumza hapa.
Oh. Yaani mimi niko fresh kabisa yani. Na ndio maana nimepambana kwa udi na uvumba kuhakikisha mpaka huo mkoba na uiba na nauleta hapa. Lengo na mazumuni ni kwamba nataka tuwe waganga wakubwa. Yaani kama ikiwezekana East Africa Mashariki na Kati yote iwe inakuja hapa. Yaani tuwe waganga wenye principle kubwa, ikiwezekana mpaka wale vigogo wote kama akina Kikwete, wakina Mama Samia, wakina Mohamed wa Zanzibar, wao wanakuja hapa tunawatibia.
Nisikilize, uganga huu ni uganga wa kisasa. Ili tupate hela na tuwe wa kisasa. Sijui unanielewa?
Nakumanya.
Komedi nyingi, mbwembwe nyingi, yani kila kitu kinaenda sawa.
Sawa.
Wewe unataka kununua nini?
Mimi nataka nimiliki mandinga.
Mandinga.
Yaani kama ikiwezekana ni one time moja tunaenda kurelax hata Durban Natali. Yaani hivyo na wale wazuri wale tunakula kashumpe pepe fresh.
Umeona tamaa ulizozipata? Tuombe dua sasa.
Amina rabbil alamin ajaliwe.
Sasa nisikilize.
Ya.
Nisikilize kwa makini. Kuna kitu nitakiwa nikuelekeze.
Haina shida.
Sijui unanielewa?
Haina shida.
Na usiwe mtu wa pepleche pepleche. Tantalila ile, achana nayo.
Atantajira.
Mwa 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 nya. Achana nayo. Sijui umeelewa?
Haina shida.
Wewe si mtoto wa kiume. Maana unaweza ukaona ndevu kumbe mtoto wa kike.
Mimi sasa mtoto wa kiume na ndevu. Twende.
Njoo nikwambie kitu.
Njoo.
Kinsha, mdogo wako.